Dada. Ah, samahani. Samahani sana. Naweza nikapata nafasi ya kuongea na wewe kidogo? Dada. Samahani kidogo, naweza nikaongea na wewe?
Haina shida. Una lipi la kuongea nami?
Ah, sio hivyo mbaya. Tunaweza ukasogea kidogo hapa tukaongea. Mambo vipi? Shwari.
Shwari.
Umependeza.
Kawaida.
Nyanya basi sauti, eh?
Wewe sasa nini nilichoniitia bwana, mimi nimewahi tu kuonekana niwahi niondoke.
Ah, samahani sana dadangu. Sana. Najua nimekuita, una safari zako, unataka kwenda labda mbali. Sijui unapoelekea. Ah, okay. Mimi mwenzio nimetokea kukupenda. Labda tu kiufupi tu.
Kweli?
Ah, kwa nini siwe kweli?
Action.
Ah, kwa nini siwe kweli?
Sasa kaka yangu,
Mm.
wewe una nyumba hii nzuri, una maisha mazuri hapa mtaani. Umevutiwa nini na mwanamke kama mimi? Na wanawake wazuri wapo wengi sana hapa mtaani.
Unajua wanawake sawa ni wazuri sana hapa mtaani wengi. Nilikuwa nakufukuzia muda sana, lakini nilikuwa sipati nafasi. Alafu ni mwanamke mmoja mrembo sana. Kwanza, kwani una ndevu? Ah, kwani una ndevu?
Za ukoo, yani ukoo wetu sisi wewe acha tu. Yaani wasichana wengi tuna ndevu.
Ila za kwako sio ngumu kama za kwangu laini, kwa sababu za kwangu zinafana kama stili wire ngumu. Hizi zinaonekana ndevu zako za mahaba.
Lakini ndevu za kuonekana nzuri, ngumu ngumu kasi. Ndevu. Hapo hata mwenyewe ni mzuri. Hata mimi nilikuwa nataka bahati siku moja nitongozwe na mwanaume mzuri kama wewe hapa kijijini. Na isitoshe nimevutiwa sana, una ndevu mzuri.
Ah,
Upo vizuri, penda.
mimi ndo Msam, mimi naitwa Msam Malaki hapa kijijini na nina mawe.
Kweli. Lakini nasikia tu watu wanasema wana tabia mbaya, wanapenda kuchukua chukua za watu, mademu wa watu, eti kweli.
Au anajisingizia nataka tu labda nikukose, lakini mko tayari, lakini mmenikubali kweli?
Kweli. Mimi nakupenda. Ila sasa kitu moja nataka nikwambie.
Mm. Ah, mbona matatizo sasa?
Siri ya mwezi, siri ya mwezi ni kung'aa usiku.
Eh, ndio.
Siri ya jua ni kung'aa mchana.
Mm, ndio.
Mimi na vitu ambavyo nitaenda kukupa hujawahi kupewa na mwanamke yoyote maishani kwako.
Mm. Ah, nitashukuru sana. Na
I love you, baby.
basi twende basi ndani. Si unajua mvua imenyesha.
Oa Yanga, Yanga iache Yanga. Yaani nakwambia Jumamosi Yanga inamfanya.
Sikia.
Sio kwa Yanga sasa. Sio kwa Simba sasa.
Sikiza. Hivi vipi kwani ile jambo? Mbona mpaka leo unaona uko kimya sana?
Afu mwenyewe nimeshangaa mwanangu. Toka kipindi kile upo kimya, tuna jamaa tunamsaidia vipi sasa? Na bado upo kimya. Tunafanyaje sasa?
Oa sikizeni wanangu, sio kama nacheka ba kwa dharau. Yaani bora hata mlivyonikumbusha. Yaani light mngejua nini kilichojiri. Yaani wote mngekuwa sasa mnaenjoy.
Umeshindwa au?
Nashindwaje? Sijai kushindwa kwa mama madogo kama haya. Nishindwe mimi? Siwezi kushindwa. Wanangu, nilichokifanya
Eh.
kitu kikubwa sana. Umeona?
Vipi zafunguka sasa mwanetu?
Nilivyoenda.
Eh. Mjomba umetoka shule? Eh?
Nilivyoenda, sikiza basi.
Mm.
Nilivyojivaisha mavazi yangu pale nikatoka mida jana hiyo mishale kama saa 3 hivi.
Ah, au vipi?
Asubuhi tu. Nikavizia maka jamani kajua mitego yake pale kutoka pale mishale ya saa 3 anatoka na misele.
Ya.
Nikajivizia mitaa ile nilivyomuona tu anafungua tu geti tu. Na mimi nikajipitisha mwanangu.
Mm.
Kama mtoto wa kike kweli wa milingo milingo kweli kweli unaambiwa.
Ah.
Oya.
Kwa hiyo ikawaje, umefaulu au ikazingua?
Oya sikiza kwanza, mbona unapenda unikata steam? Umeona sasa?
Mm.
Nilipopita mwanangu naona oh, dada njoo.
Kakustua ni.
Na mimi nikajifanya kama staki staki.
Eh bwana eh. Da.
Njoo bwana. Nikaenda pale, unajua mimi nimevutiwa na wewe, nikasema kashaingia mkenge na nikamwachia bonge la mesali. Nikamwambia hivi, unajua kwa nini mchana Jua linawaka mchana afu mwezi unatoa nuru usiku. Jamaa wao si nini kaanza kunisifia sifia mara ndevu si nini. Oh, anijua anaenda kunibagini mwangu aliniambia kuhusu ndevu, nikamwogopa ndevu za ukoo.
Ah.
Naye akakubali yule.
Wa mwanangu umecheza.
Hapo
Oa.
Wao umewakia.
umepiga kweli mwanangu, hapo nimekukubali hapo.
Si mwangu si akaniambia niende hadi getoni kwake, tukaingia hadi ndani. Sikio ana kasho. Nikamkazia, nikamwambia mimi leo nipo pi, ila kesho namaliza, kavipi utakuja getoni kwangu? Akaniambia poa. Ila sawa nangu hapa bonge la issue na hapa kweli ujue.
Wa serious yani.
Yule kesho anaingia magetoni, umenielewa?
Hapo hakika sasa. Yeah.
Akiingia tu magetoni, yani nimediana naye saa 9 anaingia. Kwa hiyo nyinyi saa 9, saa 8:30 muwe getoni chini ya uvungu.
Au vipi?
Hakikisheni mafuta kula mnayo, kila kitu mnayo, mkongo kila kitu.
Wa hata zingua.
Ila azingule si malaya, anazinguaje?
Oh mwanangu, hapo tunajua nini mwanangu?
Malaya anazingua?
Tunafanya kweli mwanangu. Yeye sana sana amejichanganya mwanangu.
Mwanangu, wewe si umeliwa?
Yeye anapenda kutafuna wake za
Wewe si umeliwa?
Wa shemeji yenu kaliwa
watu mwanetu.
Wewe si umeliwa?
mwanetu. Shemeji yenu.
Ishi na msemo hapa. Mlaliwa na bikira abikiliwa.
Bikila bikiliwa.
Mlaliwa
Na bikira vikiliwa mwanetu.
Na bikila bikiliwa.
lazima tukambikile.
Oa. Oa mwanangu, tunafanya kweli mwanangu. Yeye anapenda wake za wetu mwana.
Hakikisheni hivyo vikorokoro mnavyo.
Vikolokolo vipo mwanetu. Sasa mimi nitashindweje?
Baridi anaingia mwanangu, anaingia leo.
Mimi leo inauma. Mimi leo inauma mwanangu.
Anaingia leo. Kwa
Wa mwanangu sikutarajia kama utafanya hivi yani. Wa jamaa mwanangu leo mimi nafanya ninachojua hapa. Maana mwanangu yani leo inaniuma kweli yani shemeji yenu kaliwa. Wao niachieni. Wao niachieni mwanangu nafanya ninachoweza ule mwanangu. Leo inaniuma sana yani hapo wenyewe. Oa. Asante mwanetu.
Oa mwanetu, hapo umefanya kweli mwanangu. Eh? Hapa lazima mwanangu, huyu lazima alike, lazima alike. Haiwezekani mwanangu anatafuta wakeza, anatafuna wakeza wetu, afu bado anaita masuala kisenge mwanangu. Oa, ah sio poa. Lazima tumfanye kweli. Huyu lazima alike huyu. Haiwezekani mwanangu, lazima alike. Sasa kwa hiyo tulila abakole bacho, afu anza usange sengi, lazima alike. Oa, lazima alike.
ngoja ngoja ngoja.
Chumba chako kizuri.
Kweli.
Ah, nani ambaye anakulipia kodi au umepanga wewe kwako?
Najilipia mwenye kodi na usausa mgahawa.
Sasa mtoto mzuri kama wewe unauzaje mgahawa? Eh, hebu jiangalie. Una ndevu laini ambazo za kike lakini laini kama nilivyokuambia kule. Hmm? Eti mwenyewe unasema za ukoo. Ah, ukoo ningepata mimi.
Ungefanyaje?
Dada zangu.
Mm.
Da, ningekuwa ndevu kama hizi.
Eh.
Na mabwana zao au wame zao wangefaidi vitu vingi sana.
Mm.
Kama nataka nifaidi.
Kweli.
Mm. Sasa tuachane na yote.
Mm.
Mimi nahitaji penzi kutoka kwako saizi. Je, uko tayari?
Penzi.
Na kama 50,000 hivi.
Kweli nataka penzi.
Mm.
Njia ipo napita.
Mm?
Njia ipo napita.
Mimi kuna njia hizi.
Kweli.
Hata usijue. Waga mimi naenda kwa Mpalange alafu Kitonga. Sijui njia gani nataka nitumie saizi.
Kwa Mpalange.
Nakupa 200,000.
Kweli.
Kweli kabisa.
Mafuta unayo?
Ah, kila kitu.
Kweli.
Ya kwani sikiliza, kwani hujawahi hata siku moja?
Mimi na mafuta mengi. Sijawahi.
Kweli?
Lakini napenda wanaume wawe watatu ndo ajisikia raha.
Eh? Ah, mimi tu peke yangu ni mmoja tu.
Mm.
Sasa kama na wanaume 11.
Mm.
Ni mmoja sana wanaume kama 11.
Mm.
Majeshi!
Oe, niambie.
Wauni, kazi niliyowaambia ndo hii.
Oa. Mwanangu wote mchezo mwanangu.
Oh, mbona sikizeni kwanza.
Shuka chini hapo.
Mbona sielewi?
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Oh, mafuta kwa mwanangu.
Ngoja, sikilizeni kwanza. Huyu ndiye alijifanya mchumba hapa kijijini.
Mwanangu bwana, sielewi mwanangu vipi kwani?
Vua shati, vua shati.
Wewe mama unachukua poa mwanangu wewe.
Poa shati mwanetu.
Wewe usijifanya mchumba.
Au vipi?
Poa.
Wakeza watu watamu au vipi?
Poa.
Oa.
Poa.